Okay, nashukuru kwa zawadi. Mungu akubariki. Kitabu hiki kina maneno yanasema: weka akiba ujenge hatima yako, jifunze siri ya kujijengea bima ya kifedha. Mtunzi Yehoshafati B. Mbangiye. Kina maelezo marefu hapa huku nyuma kuhusu kitabu. Kila mtu anaye ndoto ya maisha bora, lakini ni wachache wanaotambua kwamba ufunguo wa kufanikisha ndoto hizo uko katika tabia ya kuweka akiba na kuitumia akiba hiyo katika uwekezaji. Ni muhimu kuelewa kwamba kuweka akiba sio tu kuhusu pesa, bali ni kuhusu kujenga maono thabiti ya hatima yako na kuwezesha na kuwekeza katika mafanikio ya muda mrefu. Inawezekana unaishi maisha ya mshahara hadi mshahara bila akiba. Unatamani kuanzisha biashara lakini kukosa mtaji kumekuwa kikwazo kikubwa. Unaona fursa nzuri za uwekezaji lakini zinakupita kwa sababu ya kutokuwa na pesa. Ikiwa unasoma haya na moyo wako unakubaliana kimya kimya, basi kitabu hiki kimeandikwa kwa ajili yako. Huu ni mwongozo wako wa kutoka kwenye hali ya kubaki mkono mtupu hadi kuwa mtu mwenye mwelekeo, nidhamu na uwezo wa kutimiza ndoto zako kubwa kupitia nguvu ya akiba na uwezeshaji. Yehoshafat B. Mbangiye ni mwandishi mchumi na mtaalamu wa fedha mwenye shahada ya uchumi na fedha kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha. Ni mkufunzi kiongozi wa elimu ya kuweka akiba kupitia vikundi vya kuweka akiba aliyeidhinishwa na shirika la kimataifa Hope International Tanzania. Pia ameshirikiana na shirika la kimataifa la Compassion Tanzania kama mkufunzi wa vikundi vya kuweka akiba. Yehoshafat Mbangiye ni mfanyabiashara na mjasiriamali aliyewahi kufanya kazi na James Mangwamba, mwalimu wa kimataifa wa biashara, kama afisa masoko wa mafunzo yake ya biashara na uongozi, huku akishiriki katika mafunzo hayo mbalimbali. Aidha, Yehoshafat Mbangiye ni mwandishi na mkufunzi wa Yembemba Books Arena, jukwaa linalolenga kukuza maarifa kupitia vitabu. Niruhusu sasa niombe katika jina la Yesu. Ninakibariki kitabu hiki na maarifa yake yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Wale watakao kisoma, basi kitabu hiki kiwe baraka katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Ongera kwa kongamano.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yehoshafat Bernard.
Nitangulia kukupongeza, nimeona kitabu chako ni kama kimezinduliwa na kimeombewa. Hongera sana.
Nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa hatua hiyo.
Hebu tuambie, kitabu cha kwanza au kuna vitabu vingine ambavyo ulishakuandika?
Ya kitabu hiki ni kitabu cha kwanza, lakini kuna orodha ya vitabu vingi ambavyo vinakuja baada ya hiki hapa. Ya.
Tusikie kila ambacho umekiandika, lakini pia tujue kwamba ni msukumo gani ambao ulikufanya uweze kuandika hiki kitabu.
Asante sana. Kitabu hiki kinaitwa Weka Akiba Ujenge Hatima Yako, Jifunze Siri ya Kujijengea Bima ya Kifedha. Baada ya kuwa nimeingia kwenye huduma hii ya vikundi vya kuweka akiba, nimepata fursa ya kujifunza mambo mengi kuhusu namna ya kuweka akiba na kujikwamua kiuchumi, na namshukuru Mungu nimeweza kuthibitishwa kama mkufunzi kiongozi na shirika la Hope Tanzania, na hivyo nimepata msukumo wa kuweka maarifa kwenye kitabu hiki ili kiweze kuwasaidia watu wengi waweze kujua nguvu ya kifedha inayopatikana katika tabia na utaratibu wa kujiwekea akiba. Ya, asante sana.
Tufahamu kwa uchache yaliyomo ndani.
Asante sana. Kitabu hiki ndani yake utakutana na mambo mengi. Kwanza utakutana na kitu ambacho nimekiita tathmini ya ufahamu wa kifedha. Utakutana na maswali kadhaa ambayo yatakusaidia kujipima ili uweze kuelewa uko wapi na ufahamu wako wa kifedha, nini unachojua. Na baada ya kuwa umejifanyia tathmini, utaweza kujua kama upo na hali nzuri au unahitaji kurekebisha. Lakini kitu kingine nimeandika humu ndani Ni jinsi ya kuweza kujenga tabia ya kuweka akiba. Tunafahamu kwamba hatujazaliwa kwenye mazingira ya kuweka akiba na elimu ya fedha haifundishwi shuleni. Kwa hiyo nimeweka ndani namna ambavyo unaweza ukaijenga tabia ya kujiwekea akiba, baadaye ukafanya uwekezaji. Lakini ndani pia ninaheshimu na kutambua elimu inayopatikana kwenye neno la Mungu, yani Biblia. Nimeweka ndani hekima ya kibibilia kuhusiana na uwekaji wa akiba. Nimeeleza vitu vingi, mifano mingi ya kwenye Biblia, namna ambavyo Biblia inasisitiza swala zima la kuweka akiba. Kwa hiyo kitabu hiki pia kinazungumza namna ambavyo unaweza sasa ukaitumia akiba hiyo uliyoiweka katika kufanya uwekezaji mbalimbali. Haya ni baadhi ya mambo tu ambayo ndani yake yanapatikana kwenye kitabu hiki, lakini yako mambo mengi pia.
Ni kitabu kizuri, kinatamanisha, lakini tunaambiwa ya kwamba kila kitu kizuri huwa kina changamoto zake. Sasa sijajua wakati unafanya haya maandalizi ya hichi kitabu, changamoto zipi umekutana nazo?
Ya, nashukuru sana. Kwanza kitabu hiki nimekiandika kwa miaka miwili. Changamoto kubwa ambayo nilikuwa nakutana nayo ni hali fulani ya kukata tamaa. Nilikuwa naona kwamba kwa nini natumia nguvu kubwa kutafuta maarifa haya? Niliona kama najichosha, maana kuna wakati nilihitajika kufanya research, kuna wakati nilihitajika kuuliza baadhi ya watu namna gani wamefanya ili waweze kufanikiwa. Kwa ule mchakato mzima wa kuandika kitabu na kufanya research ulinichosha kwa sehemu, lakini ndani yangu kulikuwa na nguvu iliyokuwa ikinihamasisha ya kuhitaji kuona watu wakibadilika na watu wakifanikiwa, ikanifanya kusonga mbele na nikapambana mpaka nikafanikiwa kumaliza kuandika kitabu hiki.
Umeandika, umemaliza, nini maono yako?
Ya, maono yangu ni kuwasaidia wafanyabiashara na watu kuweza kujua namna gani ya kujijengea bima ya kifedha hasa kwa kutumia biashara. Kwa hiyo mimi pia ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Yebemba Solutions, ambapo tunawasaidia wafanyabiashara kujua ni namna gani ambavyo wanaweza wakajenga biashara katika misingi inayoweza kusababisha biashara ifanikiwe. Na tunatambua kabisa ya kwamba biashara isipouza, hiyo sio biashara. Lazima biashara ipate wateja na iuze. Kwa hiyo tunazisaidia biashara na wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali kuweza kuuza zaidi. Tunawapa mafunzo na kuwajengea mifumo mizuri inayoweza kuwasaidia kupata wateja kwa wingi.
Wewe uko Arusha na pengine kuna mtu anatusikiliza kutoka mbali, akitaka kupata hiki kitabu anakipataje?
Ya, asante sana. Kama unahitaji kupata kitabu hiki, unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba zifuatazo: 076 88 74 866. Lakini pia inawezekana unanitazama, aidha una kampuni, una biashara, unatamani kuwafundisha wafanyakazi wako namna ya kuuza, uweze kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Na tunatoa mafunzo sisi kama Yebemba Solutions. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizo na tutakufikia popote pale ulipo na tutaweza kuifundisha timu yako na kukusaidia kuuza zaidi. Asante sana.
Mungu akubariki.
Amen. Nashukuru.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.